Dhambi zangu kuziosha. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Asanteni sana, tafadhali tuketi. Viongozi wetu wa dini, ndugu viongozi wote waheshimiwa na wananchi wa Taita Taveta County, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo watu wa Taita Taveta, asanteni sana. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Taita Taveta County leo kwa ibada hii maalum ya shukurani, kwa sababu Mungu ametutendea mambo makuu. Mimi nimefika hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba baada ya uchaguzi tutarudi hapa kwa ibada ya shukurani. Nachukua nafasi hii tena, mbali na kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi sisi wote ma MCAs, wabunge, gavana wetu na sisi wote tuliopata baraka ya uongozi. Mimi pia nataka niwashukuru watu wa Taita Taveta County. Nilikuja hapa mara nyingi, niliwasumbua mno na mikutano mingi tukitafuta kura, tukaomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, Mungu naye akatupatia ushindi. Mimi nataka niseme asante sana watu wa Taita Taveta, mimi ninasema asante sana. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba kwa sababu uchaguzi iko nyuma yetu sasa, sote tuliopata nafasi hii ya uongozi, nataka niwahakikishie kwamba mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wenu wote, mbali na chama, mbali na mirengo, sote sasa ni timu moja ya kushughulikia mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, ikiwemo kaunti yetu ya Taita Taveta. Na mimi nataka niwahakikishie that is what is going to happen. Hawa viongozi wote nitashirikiana na wao ili tupange mambo ya maendeleo, miradi ya maendeleo na kazi zote ambazo zinahitajika ndio Taita Taveta isonge mbele wakati Kenya inasonga mbele vile vile. So tutashirikiana pamoja. Na leo tumefika hapa niwape hiyo hakikisho, na vile vile tumshukuru Mungu kwa nafasi sote tuliyopata, hasa nafasi hii ya uchaguzi na nafasi ya uongozi. Vile vile mimi nataka niwapongeze wale wote walioshiriki kwa mambo ya uchaguzi. Sote tulienda kwenye uchaguzi na Mungu akatupatia nafasi ya uchaguzi ya aina ya kipekee katika taifa letu la Kenya. Hii uchaguzi ulikuwa ni uchaguzi ambayo tulifanya uchaguzi bila ya ukabila na vile vile bila ya vita. Tulifanya uchaguzi wa amani na tulifanya uchaguzi bila ya ukabila. Mimi nawaambia Wakenya wote Pongezi na shukurani. Kazi ambayo iko sasa ni kazi ya kupanga vile maendeleo tutayasukuma mbele, na vile viongozi wenu hawa wamezungumza kuhusu maendeleo ya sehemu hii, mimi nataka niwahakikishie tutapanga pamoja na wao mambo yenu ya maendeleo. Vile vile nimesikia kwa kirefu kuhusu mambo ya elimu ya sehemu hii, elimu ya primary school, elimu ya secondary school, ile ya TVET, mmeniambia mpaka hata university. Mimi nataka niwahakikishie hivi, tumepanga tayari na mumeona vile niliwaeleza wakati wa uchaguzi, niliwaeleza tutatatua changamoto zetu tulizonazo katika sekta ya elimu. Tulikuwa na tatizo kubwa ya CBC. Niliweka jopo ambaye ilitengeneza mpango wa CBC, vile watoto wetu watafanya transitioning. Sasa tuko na junior secondary, tumepanga vizuri. Matatizo tulikuwa nayo ndani ya CBC tumeyatatua. Tatizo kubwa ambalo lilikuwa pale katikati ni walimu. Tulikubaliana tuko na pengo kubwa ya upungufu ya walimu, na ndio sababu kwa miezi 8 imepita tumeajiri walimu 56,000 katika taifa letu la Kenya, ambao hawajawahi kuajiriwa any time in the history of Kenya. Hapa Taita Taveta kawaida tulikuwa tunaajiri walimu kwa mwaka moja pengine 100 ama 120. Kufikia sasa tumeajiri walimu 557 wa Taita Taveta County, na tutaendelea hivyo. Na ni kwa sababu mimi ninaamini kwamba pale kwa elimu ndio tunapata usawa kama Wakenya. Watoto wetu wote wakipata nafasi ya elimu, ndio mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa, ndio mtoto wa yule mama mboga na mtu ya bodaboda na mtoto wa rais wanakuwa sawa kwa sababu ya elimu. And that is why hao wabunge nilipeleka budget bunge ya bilioni 630 tuweke katika sekta ya elimu. We have the largest budget in the history of Kenya katika sekta ya elimu, kwa sababu the greatest empowerment we can give to any society, the greatest empowerment we can give to our young people and to our children is the empowerment of education. Na ndio tunasukuma pamoja na harakati hiyo. Vile vile, mbali na walimu, Mheshimiwa Shake wa hapa ameeleza vizuri ya kwamba kuna watoto wanakosa kwenda shule kwa sababu ya kukosa chakula. Tumekuwa na mpango ya school feeding program ambayo ilikuwa ni mpango mdogo, zaidi ya Wakenya ama watoto milioni 1 ndio walikuwa wanafaidika. Mwaka huu nimesema hiyo mpango, kwa sababu sehemu nyingi taifa letu la Kenya bado tuko na watoto hawaendi shule kwa sababu hakuna chakula. Nimeweka katika budget hii shilingi bilioni 5 ya kuhakikisha ya kwamba watoto wetu milioni 4 waende shule na wapatane na chakula shuleni. So we are expanding the school feeding program to make sure that all our children, even those who come from vulnerable families, can go to school, and through school feeding program, they can get food in school. Ndio kidogo, Mheshimiwa Shake, nilikuwa nakuja kukushtaki kwa hawa watu, lakini umejitetea vizuri. Nilikuwa nashangaa sasa huyu mtu mzuri Shake anapinga ati watoto wasipate chakula shuleni, na ameniambia kweli shuleni watoto si unaona hapo ilikuwa na kasoro, lakini Shake amejipanga vizuri, sasa anaona tutatembea hii safari pamoja. Sijui kama tunaelewana. Vile vile tumeweka mfumo mpya kwa sababu Tunataka kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote wanapata masomo pale shuleni. Pia tumebadilisha mfumo ya TVET na university. Dorcas, mjumbe wa kaunti ya pale Ronge, amesema pale university ya Taita Taveta kulikuwa na matatizo makubwa, na ni kweli. It is because we were underfunding our universities and our TVETs. Katika budget ya mwaka huu tumeongeza pesa ya kwenda kwa TVET kutoka shilingi bilioni 5 mpaka bilioni 10. Tumeongeza pesa ambayo inaenda katika university kutoka bilioni 44 mpaka bilioni 82. Na tumekubaliana na vice chancellors na wale wanaendesha TVET zetu kwamba we must have adequate resources to run our schools, our colleges and our universities, because education is front and center of the development of our country, and it is the greatest empowerment we can give to ourselves as the people of Kenya. Na tumekubaliana vile vile ya kwamba pale katika university tutabadilisha, hatutakuwa tunapatiana tena ati grant kwa university. Hapana. Kwa sababu ikienda grant kwa university, watoto wa jamii zile za chini wanahangaika. Tumebadilisha, tumesema tunapatiana sasa scholarship kwa mwanafunzi, sio grant kwa university. Na kila mzazi atajua mwanafunzi amepata pesa kiasi fulani ya kusomea pale university ama pale kwa TVET. Na vile vile tumesema wale ambao ni wadosi kama mimi, Musalia hapa, governor hapa, na hawa wengine wadosi hawa wabunge hawa, sisi university pale mtoto wa mama mboga apatiwe 100% scholarship, lakini mtoto wa Chome na mimi wapatiwe 20% kwa sababu sisi tunaweza kulipa hiyo ingine, si ndio? Kuliko kusema ati mtoto wa mama mboga apate 50% na mtoto yangu apate 50%. Hapana, si ndio? So that we can create equity, we must make sure that the vulnerable in our society get affirmative action so that we can have all our children to go to school. Mimi nataka niwaeleze watu wa Taita Taveta County ya kwamba hiyo ndio barabara tunataka tutembee pamoja. Vile vile tumekubaliana matatizo ya njaa ni matatizo ambayo lazima tuyatatue na tuyatatue kikamilifu. Mpango ambayo tumeweka ni kwamba hatuwezi kutatua gharama ya maisha ama hata gharama ya chakula ati kwa kwenda sokoni. Chakula haitoki sokoni, chakula inatoka shambani. Ama huku kwenu inatoka sokoni? Ukienda sokoni utaweza kubadilisha mambo ya chakula kwa njia gani? Ndio tumesema kama serikali tunaweka pesa sio sokoni, tunaweka pesa kwa wakulima shambani. Mwaka huu tumetumia shilingi karibu bilioni 10 kuhakikisha ya kwamba wakulima wetu wanapata mbolea. Tumepunguza, vile niliwaeleza wakati tulikuwa tunaenda kwa uchaguzi, tumepunguza mbolea kutoka shilingi 7,000. Saa hizi mwaka huu tuliuza na 3,500. Mimi nimesema tupunguze tena kutoka 3,500, kuanzia wiki hiyo ingine itakuwa 2,500. Na tunataka mbolea isipatikane mbali, tunataka mbolea hiyo iletwe karibu na wakulima. Na tutafanya kolabo na county governments. Huyu gavana wetu atusaidie store karibu na wananchi, tulete mbolea pale, mwananchi akutane na mbolea hapo, ndio tuweze kuzalisha chakula, tuondoe shida ya njaa katika taifa letu la Kenya. Sijui kama tunaelewana. Wale walijaribu kubadilisha ati mambo ya chakula ati through subsidy.
Ya unga pale ikaharibika, tukatumia bilioni 8, sijui nani alipata, sijui nani alikosa, ikakuwa ni hasara tupu, na hata hawakulipa. Mimi ndio nimekuja kulipa. Ndio unaona hasara wamenipatia hii watu. They didn't pay, walitangaza tu oh, iko subsidy na hakuna kitu. So mimi nataka niwaambie hivi, hiyo mpango ndio itatusaidia. Na nawauliza Wakenya wale wanashindana na sisi wanasema ati njia ya kubadilisha bei ya chakula ati ni kufanya maandamano na kuvaa sufuria kwa kichwa. Mnieleze watu ya Taita Taveta, hata kwa uganga ama uchawi ama hata dawa itabadilika unga namna gani iteremke chini ati kwa sababu umevaa sufuria kwa kichwa? Sio ni ujinga mingi sana? So please tukubaliane tu, lazima tuambiane ukweli kwa hii Kenya, ndio shetani ashindwe, kwa sababu Biblia inasema mkijua ukweli, ukweli utawafanya muwe huru. Ama namna gani, ndugu zangu? Tuko pamoja? So ya pili, huyu ndugu yetu John, gavana wetu Mruttu ambaye alikuwa gavana wa kwanza wa kaunti hii, yeye ndio chairman wa shirika ya AFC na ndio wanapatia mikopo ya riba ya chini kwa wakulima. Tumeweka mpango ya kwamba kuanzia Januari ile pesa karibu bilioni 2 amekuwa akitumia, tutamuongezea iwe bilioni 5, ndio wakulima wengi wafikiwe na pesa wanayoweza kutumia katika kuhakikisha kwamba wanazalisha chakula. Because the way to deal with matters of high cost of food is to make sure that we increase production so that we can increase supply and so that we can manage the prices. So tutashirikiana namna hiyo pamoja na nyinyi, na pia namuuliza ndugu yangu Mvurya, watashirikiana sasa na wakulima tuweke kuhakikisha kwamba those farmers who have no capacity, we give them capacity to be able to grow, ndio tuweze kwenda mbele. Na wakulima wa hapa Taita Taveta mujipange, tutawasaidia ndio tuweze kuondoa njaa Taita na tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Nimewasikiza vile vile kwa makini na mmesema vizuri. Nimesoma taarifa ambayo iliandikwa na viongozi wenu kuhusu mambo ya National Park hapa Tsavo East, Tsavo West, kwa sababu sehemu kubwa ya hizo National Park ziko hapa Taita Taveta County. Na mimi nataka nikubaliane na hawa viongozi kwamba ni kweli kwa sasa Taita Taveta County haipati pesa zozote kutoka hizo national park, na ni sehemu ya ardhi ya kaunti hii. Wale wengine wa game reserve wanapata pesa kutokana na hizo game reserve, and therefore there is no equity. Nakubaliana na nyinyi. Na sasa mimi nataka niwaambie vile tumepanga, vile nimepanga. Nimesema nyinyi na watu wa KWS na wizara yetu ya utalii ambayo inahusikana na hiyo maneno, tutaketi chini. Zile pesa zinapatikana kutoka National Park hapa, kama ni milioni 700 tugawe katikati, kama ni milioni 500 tugawe katikati. Taveta County, Taita Taveta County wachukue nusu, sisi tuchukue ile nusu ingine, tupangie mambo ya kuendesha mambo hiyo, na hiyo itaanza kufanyika beginning this year. Katika budget yetu ya mwaka huu tutapanga vizuri na tutawahusisha katika kujua ni pesa ngapi inapatikana, kwa sababu hata nyinyi mko area, ndio tujue vile tutagawana, si ndio? Badala ya nyinyi kupata nusu, kupata zero, wacha tuanzie hapo kwa nusu. Sijui kama tunaelewana. Vile vile mambo ya kuajiri wale wafanyikazi wanaoshughulika na wanyama wetu wa pori kupitia KWS.
Mumesema ya kwamba kuwe na affirmative action, na mimi nakubali na nimeidhinisha ya kwamba tuajiri wafanyikazi ama wa rangers pamoja na wardens wengine 1,500. Na director wa KWS yuko hapa. I just approved last week ya kwamba we can hire an extra 1,500 men and women to help in our national parks. Na bwana director, usikie kutoka kwangu, tufanye affirmative action. 40% ya hawa watu waende kwa kaunti zile wako na national park. Hiyo ingine unaweza kuwawia Kenya ile ingine yoyote. Ama namna gani? Tumekubaliana? Ili hata na nyinyi muweze kujua ya kwamba hii national park inawafaidi kwa njia fulani. Vile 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 governor amesema hapa, kuna watu familia chache wanapatiwa nafasi ya mining katika national park. Mimi nataka niseme sisi ni Kenya ya usawa. Familia zetu zote ni familia sawa. Nimeshamwambia director wetu wa KWS na rafiki yangu Bwana Mvurya waketi chini tupange hawa watu wa Taita Taveta hapa wawe kwa cooperative, wawe kwa kikundi, alafu pia hata na wao tuwapatie leseni ya kuendelea na mining. Na tumekubaliana nyinyi mtajipanga, si ndio? Mnaweza kushindwa kupanga cooperative ama kikundi ya watu ambao wako na maneno. Mimi nitarudi hapa hivi karibuni. Tumekamilisha ile mining gemstone ya yenye iko pale, tumekamilisha yenye tutatumia kuongezea dhamana ama value addition ya zile minerals ambazo ziko hapa. In the next 2 months nitarudi kuifungua rasmi na tutakuja kufanya kazi zile zingine zote governor ameelezea, kwa sababu sasa hiyo ndio kazi imebaki ya maendeleo ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Mumenikumbusha mambo mengi, mmenikumbusha mambo ya barabara ambaye mimi nakumbuka. Hata hamkuwa na haja ya kunikumbusha, mimi nakumbuka. Mimi ndio nimekuwa nikiwaeleza. Pale tulipata tu ajali kidogo wakati mambo ya handshake ilikuja ikatuchanganya, hiyo mambo ya maendeleo ikapotea. Tukaenda BBI, sijui reggae, sijui nini. Kenya si ndio? Ikapotea miaka 4 tukazamisha, mzima ikakwama, barabara zikakwama. Lakini mimi nataka niwaambie sasa, hakuna reggae tena, hakuna maneno hiyo tena ya sijui kubadilisha katiba, kuongeza huyu ama ule. So sasa mambo yenu ya barabara tutaishughulikia. Maneno ya Mzima Spring ambayo tumeongea kwa muda, ambayo itasaidia Taita Taveta County na county zetu za Coast, hasa Kwale na Mombasa na Kilifi. Hiyo mpango iko katika mikono yangu na nitarudi hapa kabla ya Disemba kuja kuianzisha rasmi. Mwaka huu I will come back. Nilikuwa tu na matatizo, kulikuwa watu wengine walikuwa wanataka kunichorea hapo, ati kuniambia oh, sijui itakuwa pesa ngapi, sijui itakuwa, nikamwambia hapana, hata mimi najua hesabu kidogo, si ndio? Na sitaruhusu ati Wakenya walipe beyond what is reasonable. So nimewakataza, nimewaambia waende wapunguze hiyo maneno yao, na nimewapatia wiki 2 warudi kwangu, kama sivyo nitatafuta mtu mwingine. So munipatie tu nafasi kidogo. This Mzima Spring is a must do for all of us. Ndio tupate maji ya Mwatate, ndio tupate maji ya university, ndio tupate maji ya kule Wundanyi, tupate maji ya kule Taveta kwetu kwa kule na huyo ndugu yangu mjumbe wangu wa nyumbani huko, na tuendelee na Kenya mpaka Voi tupate maji ya Voi. Si namna hiyo?
So the Mzima Spring is something we must do. Najua mara ya mwisho kutengenezwa ilikuwa karibu miaka 40 iliyopita, ambayo ni the first line. Sasa hii line ya pili tutatengeneza pamoja na nyinyi, tushirikiane ndio tuende mbele pamoja. Vile vile ningependa mjue ya kwamba harakati hiyo yote ya maendeleo ya barabara, ya maji, stima mmesema bado iko chini, tutaiangalia vizuri. Ile kitu mimi nataka niwaulize, na lazima tuambiane ukweli kama Wakenya, ni kwamba kama taifa hatuwezi kuendelea kuwa nchi ombaomba. Hatuwezi kuendelea kuendesha nchi yetu kwa misingi ya madeni, pesa ya watu wengine, kwa sababu saa hizi kwa miezi 8 nimekuwa na kazi kubwa ya kudhibiti uchumi wa Kenya, kwa sababu tulikuwa tunaelekea mahali pabaya na madeni mingi. Nimefanya mikutano mingi na World Bank na IMF na wale watu wengine wengi ambao tumekopa pesa kutoka kwao, kwa sababu tulikuwa tunaelekea mahali telezi. But I want to confirm to the people of Kenya that we have stabilized our economy. Na sasa we cannot be threatened by debts again. Ile kitu mimi siwezi kuruhusu nchi yetu ni kuendelea kuwa nchi ya kuomba left, right, center, front, nyuma, juu, chini. Hapana, that one we cannot do. Tutakusanya ushuru hapa nyumbani, si ndio? Na wale tunakusanya ushuru inaanza na mimi. Mimi ndio niko mstari ya mbele kukusanya ushuru. Na wale wanasanya ushuru ni wale wako na kitu. Kama huna kitu, hauna shida, hakuna mtu atakuuliza chochote. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Na tunatafuta hiyo ushuru ndio tuweze kuendesha taifa letu on our own resources. And if it is possible for us to do it, we must do it, because that is a sustainable way of taking Kenya into the future. Ndio tuweze kupanga mipango yetu tukijua tutatoa pesa wapi. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Taita Taveta County, ya muhimu mbali na kupanga elimu ya watoto wetu all the way to the university, ile kitu nimesema kuanzia mwaka huu hatutakuwa tunapanga elimu ya watoto wetu peke yake, hapana. Pia tutapanga hawa watoto wakitoka shuleni, wakitoka college, wakitoka university, kazi iko wapi ya hawa watoto wetu? Because it is not prudent to invest 630 billion every year in education and not think about what is going to happen to almost a million young people who come out of our education facilities in secondary schools, in colleges, in universities. We must have a plan. Na ndio sababu nimeweka hiyo mpango, nikasema mwaka huu tukienda mbele tunataka kuzalisha nafasi milioni 1 kila mwaka kupitia mpango ya housing. Nyinyi mnanielewa? Na tayari hapa Taita Taveta County we have identified mahali ya kujenga the first 1000 houses. We have already identified. Na hiyo tukikuja kuanzisha hapa, na mimi narudi kuanzisha before the end of the year. Tunaelewana? Pale kwa hizo nafasi 1000 ya nyumba za hapa tutahitaji vijana karibu 4,000 ama 5,000 wa kufanya kazi. Na watakuwa ni vijana wa wapi? Hapa Taita Taveta County. Sijui kama tunaelewana. Na kazi zote tulikubaliana, kazi ni kazi. Ya plumber ni kazi, ya carpenter ni kazi, ya mason ni kazi, ya hiyo electrician ni kazi, ile ingine yote ni kazi. Ama namna gani? Ama nyinyi watu wa Taita ni wale wa kuchagua jembe? Si tumesema kazi ni kazi? That's what we're going to do, to make sure that we build the capacity to create opportunities for employment for our young people. Ya pili, tumesema vile vile mbali na mambo ya housing, tumekubaliana ya kwamba tunapanga mambo ya viwanda.
Vile gavana amesema, lazima tuwe na mahali ambapo tunaweza kuajiri vijana wetu, na mahali ya kuanzia mambo ya viwanda ni ile tumepanga kwenye budget. Tumesema ile mambo yote, bidhaa zote ambazo tunaagiza kutoka soko ya nje, zile zinaweza kutengenezwa Kenya, tupanue viwanda yetu itengenezwe hapa Kenya. Because jobs are created through intentional, deliberate government policy. Haiwezi tu kutengenezwa hewani, lazima kuwe na mpango. Na ndio tumesema kwa hii budget, tumesema samaki ambayo tunaagiza kutoka nje hatutaagiza tena. Nimemwambia Mvurya huyu Mvurya apange vile tutavua samaki hapa Bahari la Hindi na Lake Victoria, na vijana wetu wafanye hiyo kazi. Ama mnataka tuendelee kuagiza ati samaki? Ya pili, nimesema hatutaagiza tena furniture. Tumeweka ushuru 35% kama unataka kuleta furniture kutoka sijui Marekani, sijui Ulaya, sijui China. Wewe unaenda kutununulia kitanda. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Taita Taveta County. Ati kitanda inaenda kununuliwa Marekani? Na tuko na vijana wengi wako college hapa, tumeweka TVET, tumeweka vifaa huko. Kwani kitanda inahitaji ama kiti ama meza? Si ni mbao na randa na msumeno na nyundo na msumari, si iko tayari? Ah, bana, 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 bana. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Yes. So nimesema mambo ya kuagiza samaki hapana. Mambo ya kuagiza furniture no. Simiti tunaweza kutengeneza hapa. Kwanza hapa kwenu ndio mahali tutakuwa tunatoa vifaa iron ore ya kutengeneza chuma. Sasa tunaenda kuagiza chuma sijui kutoka wapi, alafu ile yetu hapa inakwama chini ya mchanga. Sio, ni mambo ya upuzi. That is why ndio unaona hii watu wote wanapinga hii maneno is because I have refused. Kwa sababu wale watu wachache ambao wanaagiza hizi vitu ndio wanatengeneza pesa saa hii, so hawataki tubadilishe, wanataka tuendelee kuagiza vitu kutoka nje, vijana wetu are stranded. Tunasomesha watoto wetu shuleni kama hatutaki kuwapangia ajira. Why do we waste our money kusomesha watoto? Ama namna gani jameni? Tunasomesha watoto wetu alafu kazi tunahamisha kwa watoto wa watu wengine katika nchi zingine. That is not right. That's not correct. Ama namna gani watu wa Taita Taveta? Sawa sawa. So tumekubaliana we are going to build our own capacities of industry, of manufacturing, of production in Kenya. It will not happen in one day or a month or even a year, but we must start the journey now. Lazima tuianzishe sasa. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu, watu wa Taita Taveta. Mnasema tuendelee kuagiza vitu kutoka Ulaya ama tutengenezee hapa Kenya? Si hawa vijana watengeneze hapa Kenya? Sasa wale wanapinga mimi na hii finance bill, wanapinga mimi ati tuendelee kuagiza kitanda kutoka nje? Ah, bana, bana. That one I will not agree. Ama namna gani ndugu zangu? So tushirikiane, tufanye hiyo kazi kwa pamoja. Vile vile, I have told you we must tuelimishe watoto wetu, na tuko na mpango ya vile tutaelimisha watoto wetu, tupange ajira ya vijana wetu. I have told you vile tutapanga na tutaendelea kuchangia hata hapa county. Vile niliwaeleza, tumekubaliana na governor wenu na tumeweka budget. If you go and check, we have put 5 billion, 4.7 billion shillings ya mambo ya county aggregation and industrial park hapa Taita Taveta. Huyu governor ataweka milioni 250, akishindwa atanizungumzia vizuri, mimi nitamuongezea 250 million tutengeneze county aggregation ya Taita Taveta County, mahali tutakusanya mazao yetu, tuwe na cold storage, tuwe na storage ya vifaa zile zingine, tuongeze value addition, tuongeze agro processing, tuweke value addition, tupange soko ili tuhakikishe kwamba mazao yetu yanaongezewa dhamana, Wakulima waweke pesa nyingi kwa mfuko, na vile vile pale kwa county aggregation tupate ajira ya vijana wa Taita Taveta County. Na hiyo mpango pia itaambatana katika budget hii hii. Nimeweka bilioni 15 ambayo itatusaidia kujenga masoko. Niliwaambia kina mama mboga tunataka pia tuwapangie mahali ya kufanyia biashara, wasikuwe wanakaa kwa jua, mahali wanapigwa na mvua. Tuweke mahali pasafi yenye iko maji, iko stima, iko choo, iko bidhaa zile zingine zote. Na tayari in this year's budget, na by God's grace before the end of this year tarudi hapa tena, tuko na soko ya hapa Mwatate, tuko na soko ya Wundanyi, tuko na soko ya Taveta, tuko na soko ya kule Voi. Tayari zote ziko katika hii budget. The money is in this budget. Sasa mnaona mimi nikiwafungulia kesi, nyinyi wabunge wangu, nikiwafungulia kesi na hawa raia ati mmepinga watu niwajengee soko, si watafukuza nyinyi ama ni magari? Lakini unajua mimi si mtu ya kesi, nataka tufanye kazi, you know? Na mimi nashukuru hawa viongozi wamekubali tushirikiane, kwa sababu ile mimi nataka na ile wao wanataka ni maendeleo ya wananchi wa hapa Taita Taveta na taifa letu la Kenya. Ama namna gani jameni? Tutashirikiana namna hiyo? So tuendelee hivyo, tushirikiane. Nimesikia pia mbali na kupanga hiyo maneno ya hawa vijana, vikundi, cooperatives, groups yenye tutawapatia nafasi ya mining. Pia Mvurya amenieleza ya kwamba mwaka huu mtapata milioni 50 kutoka ile royalty itakuja kwa county. So Mvurya, harakisha, patia huyu muungwana hiyo pesa. Na wewe muungwana Hustler governor, ukipata hiyo pesa usitumie kufanya kazi nyingine, nunulia vifaa hawa vijana waende wafanye mining. Si ndio hiyo? Kwa sababu imetoka mining, wewe weka hiyo pesa ununulie hawa equipment, nunulie hawa nini, lakini usiwapatie bure. Unanunulia, unawaambia haya, chukua hii, walipe polepole. Kwa sababu unajua ukipatia mtu bure ataenda tu aharibu. Ndio? Kwani mnataka ya bure? Kama wewe unafanya biashara, iko biashara ya bure? Hapana, it doesn't work like that. Hata kama atapunguza kidogo 50% bei ya chini, lakini saidia hawa wafanyabiashara ndio tuende mbele. Vile vile niliwaeleza, tutaweka mpango mzuri ya kusaidia wale watu wa chini pia wapate njia ya kupata mkopo. Tayari niliweka pesa katika Hustler Fund. Watu wa Taita Taveta hapa, niwapatie story. Wale watu wamechukua pesa ya Hustler Fund Taita Taveta ni 137,000. 137,000. Wamechukua milioni 260. Hii watu hii unajua wameketi hapa. Hawa wote hawa mimi nikiwaona, na uzuri, the good news, 70% ya hawa watu wamelipa. Wanakopa wakilipa, wanakopa wakilipa, wanakopa wakilipa. 30% peke yao tu ndio wako na maneno. Na mimi nimeona hata hiyo 30% kuna wenye wameketi hapa. Ndio hawataki kuniangalia macho vizuri. Sasa wacha niwapatie habari tena. Sawa? Sasa kwa hii budget hawa wabunge wamenipatia tena bilioni 10 yenu. Na sasa tumesema hiyo bilioni 10 tutawapatia kwa vikundi. Wewe ukiwa kwa kikundi ya watu 10 ama 20, tunawapatia kati ya 20,000 na 200,000. Na ukiendelea kulipalipa tutakupatia mpaka hata ifike milioni 1. Lakini muwe kwa vikundi. Sawa sawa? Tunaelewana? So kama ulihepa na shilingi 500, shauri yako, hasara ni yako. Si ndio? Sasa utakosa 20,000 ama milioni 1 kwa kuhepa na shilingi ngapi? Sasa unaona vile hiyo hasara umepata wewe mtu.
Anza kujipanga saa hii uende ulipe hiyo 500 ungojee hii 20,000. Ama namna gani? Yaani wewe unafikiria ya kwamba tutakuja tukupatie 20,000 na ulitoroka na 500? Eh? So tumepanga vizuri, tutawaeleza vile itafanyika, kwa sababu na hiyo pesa mtapata bila ya kuulizwa security yoyote, bila ya kuambiwa uko na title deed, sijui uko na logbook ya wapi, sijui uko na sijui nini. Hapana, bora mko katika kikundi yenu na mnatambulika, na sio lazima ujue mjumbe ama ujue MCA ama ujue mtu yoyote. Bora mko katika kikundi, we will identify you. Vile ulipata pesa ya Hustler Fund kwa simu, hakuna committee. Kuna committee mlitumwa muende muangalie? Hakuna committee. Hao wabunge walikuwa wananingojea nitengeneze committee. Nikamwambia hakuna committee. Committee ni mtu na simu yake. Hiyo ndio chama ni mwenyewe, secretary ni simu. Mambo ina ama namna gani? Tuko pamoja? So sikizeni wa Kenya. Tunajaribu kubadilisha mfumo wa mikopo. Sio lazima uwe na physical security. Sio lazima uwe na collateral ndio upate pesa ya kuendesha biashara. Rekodi yako tu ya kuwa mtu muungwana, ukikopa unalipa, ukikopa unalipa. Kama wale walikopa 500, saa hizi the best payer anapata 50,000 kwa hii Hustler Fund. Yule mtu anakopa, analipa polepole, anaendesha biashara yake, na tumepunguza riba. Ilikuwa kwa ile Fuliza ilikuwa 360% per year. Saa hii tumerudisha mpaka 8%. Nyinyi mnaona tofauti a whole year. So mjipange hapo. Na hakuna security, hakuna kujulikana, hakuna nini. That is how we want to change Kenya. Watu wa bodaboda mnisikize. Watu wa kina mama mboga mnisikize. Iko pesa yenu bilioni 10. Mjipange kwa vikundi, muingie kwa mtandao, tutawapatia. Story finished. Sio kama tunaelewana? Kati ya 20,000 and a million shillings you can get. Vile ulipata 500 ama 1000 ama 2000 ya Hustler Fund, hata hii utapata. Sawa sawa. Lakini kabla hujalipa ile, itakuwa ngumu kidogo. Ama namna gani? Tunaelewana? Watu wa Taita Taveta tunaelewana? Because tunataka kuanzisha hii kazi, tuanze from the bottom. Tulisema bottom up. Bottom up ni kwa wakulima, tuwapatie mbolea na mbegu waendelee. Bottom up ni hii tunaweka pesa hii ya Hustler kwa kila mtu. Alafu nimekubaliana na gavana wenu mambo ya matibabu. Niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha mambo ya matibabu. Kwa muda mrefu tumekuwa tukiconcentrate kwa curative, sasa tutabadilisha tuweke mambo ya preventive and promotive. Huyu gavana wenu tumekubaliana na magovernors wote Kenya, tutashirikiana kuidentify 100,000 community health promoters. Wale CHVs, Mama Haika alikuwa anasema hapa, wale CHVs wote nimeambiwa wa Taita Taveta County ni 1,355. 1,355. Tumekamilisha mpango yetu. Kuna sheria karibu tatu nne nitapeleka bunge, wakirudi bunge. Nishamwambia Kimani Ichung'wah na mimi wabunge wetu wako hapa, nitaleta sheria ndio tubadilishe hiyo mfumo, kwa sababu I don't want us to fail this time round. Mkinipitishia hiyo sheria mwezi wa 9, nimetafuta pesa tayari bilioni karibu 4 ya kununua equipment ya hawa community health promoters wote. Nyinyi community health promoters wa Taita Taveta County, nitapatia huyu governor shilingi milioni 40 ya vifaa zenu. We will actually buy the equipment and supply. Alafu kila mwezi pia tutawalipa marupurupu kidogo hawa community health promoters. Huyu governor atalipa nusu na mimi nitalipa nusu. Sawa sawa? Kwa sababu sasa Tunataka mambo ya afya tuanze kukabiliana nayo kwa kijiji. Kabla hujaenda kwa dispensary, unakutana na community health promoter hapo nyumbani, na tutampatia vifaa ya kupima sukari, kupima pressure, hii kitu kidogo kidogo, na atatembea na Panadol. Kama wewe uko na kitu kidogo kidogo, tunamalizana na wewe hapo nyumbani. Kama uko na homa kidogo hii inahitaji aspirin, tunakupatia aspirin nyumbani. Hakuna haja ya kwenda kusumbuana hospitali kupiga foleni, ama namna gani? Si ndio? Hiyo ndio bottom up, tunaanza kule nyumbani. So community health promoters mujipange, and we have already started the training of all the community health promoters because we are committed to changing our country. Nyie mnanielewa jameni? Watu wa Taita Taveta mnasema tuendelee na hii mpango ama mnataka tupelekwe kwa maandamano? Tuendelee kwa hii mpango ya kubadilisha Kenya. Tutashirikiana pamoja. Na mimi nataka, nilisikia pia kiongozi wenu hapa amesema kuhusu wale watu wote wako vulnerable. Nilitangaza wakati wa uchaguzi nikasema hakuna vile tutakuwa tunalipa wale watu ambao ni vulnerable ati baada ya sisi kupata mshahara. So from this month, mwezi huu, ile pesa yote ya cash transfer itakuwa inalipwa kabla ya kujilipa mshahara sisi wadosi hapa. Every month ile pesa ya wale watu wote walemavu.